Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi na mdau wa Ukhty Jabu TV. Kwa majina wananiita Mwajabu Maulidi au Mwajabu Maulidi Msangule ama Ukhty Jabu. Nikukaribishe muda huu kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kushare na kutoa komenti yako pale inapomalizika video hii, kwa sababu komenti yako ni moja ya kitu ambacho kinatupa sisi nguvu ili tujue nini tunafanya, nini tuongeze, nini tupunguze na wapi tulipokosea. Okay, habari ya leo inamhusu Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi. Kana mimi nisikilize mwanzo mpaka mwisho. Wengi tunafahamu kama tulikuwa katika masiku ya mfungo wa siku 10. Hii ni kwa ajili ya Idi al-Adha, Idi ya kuchinja. Hivyo basi leo Mufti Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zuberi ametangaza siku maalum itakayokuwa sherehe au sikukuu ya Idi. Nasoma kama ifuatavyo. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi Ali amewatangazia Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kuwa sikukuu ya Idi al-Adha itakuwa siku ya Jumatano, Mei 27 mwaka 2026. Akiongea kutokea Maka, Sheikh Zuberi amesema, namuomba Mungu atukamilishie hija yetu, tupate hija iliyokamilika, na wale wenzetu ambao hawakupata bahati ya kuja katika mawanja haya waweze kutekeleza ibada nyingine nyumbani, na Mungu awalete mwaka ujao hapa katika mawanja ya Maka. Sherehe za Idi al-Adha kitaifa kwa mwaka huu zitafanyika mkoa wa Dar es Salaam na swala ya Idi itaswaliwa katika msikiti wa Mfalme Muhammad V BAKWATA makao makuu Kinondoni, Dar es Salaam kuanzia saa 1:30 asubuhi na kufuatiwa na baraza la Idi mara tu baada ya swala. Hivyo basi, kama bado hujasubscribe YouTube channel hii, huu ndio wakati wako kufanya hivyo. Subscribe leo, dondosha komenti yako kupitia video hii. Hakika komenti yako nisikufiche ndugu mpenzi na mdau wa Ukhty Jabu TV, ni moja ya kitu ambacho kinatupa nguvu sana na tunaona kwamba tunafuatiliwa. Hivyo basi nikuombe kama usha subscribe, usha like video hii, komenti yako, komenti inatupa sana nguvu. Mimi sina budi zaidi ya kukutakia wewe Muislamu mwenzangu maandalizi mema ya sikukuu ya Idi, Idi ya kichinjo. Wahadha, assalamu alaikum.